Ndiposa tunauliza hawa wafanyabiashara wenye wanauza mafuta ambayo wamepata kwa shilingi 180 wanatoa wapi mpangilio huo kufanya hivyo? Hebu tupate kusikiza kutoka kwa wananchi. Kama unajua kituo ambacho kinauza mafuta zaidi ya shilingi 180, tunakupatia nafasi sasa hivi upate kutaja kituo hicho moja kwa moja, na waziri anayehusika na masuala ya mafuta katika taifa la Kenya, unatazama hii. Tafadhali sikiza kutoka kwa wananchi, wanataja vituo gani na gani ambavyo vinawanyanyasa kwa kuweka bei za juu. Nipate mwananchi hapa mmoja, ndugu yangu, ongea.
Kwa majina naitwa Ramadhan Sharif.
Ongea kwa sauti.
Najua naitwa Ramadhan Sharif.
Naam.
Nimekuwa maeneo ya Kimilili tangu jana nikitafuta mafuta kwa sababu lazima tuyashughulikie. Nimenunua kwa petrol station ya kwanza ya oil, nimenunua kwa 170
170 ni kituo gani hichi?
hapo karibu na Mount Crest. Nimeteremka pale panaitwa Rosemary nikapata kwa 165. Nikayanunua hapo lita 20. Nikaja niweke kwa nyumba kwa ajili ya kujikimu kwa mambo yangu ninayohitaji. Na maajabu ni kwamba nimeamkia Lwakhakha asubuhi ya leo, nikavuka mpaka ng'ambo. Mafuta inapita inaingia na inauzwa shilingi Uganda, mafuta inauzwa shilingi 80 kwa lita.
Ng'ambo unamaanisha?
Just imagine. Hata nimeshangaa nimenunua 20 liters nimefikiri hata ndio hiyo ndio inapeana pale saa hizi. Eh? Mafuta inauzwa kwa 80 na inaingia inapita hapa Kenya ndio iende Uganda. Sasa je, Kenya tunatoa wapi mafuta ama mafuta tunapatikana kutoka wapi?
Ebu ongea kwa sauti wananchi hawa wapate kukusikiza vizuri.
Yes.
Umetoka Lwakhakha mpakani mwa Kenya na Uganda na ukaingia Uganda ukanunua mafuta lita moja kwa pesa ngapi?
Yeah. Kwa shilingi 80. Haya, nikachukua gas cooker hii ya 13 kg nimechukua ni 2400 na hapa ni 3400. Sasa je, kati ya hizo vitu ndio tunauliza hii serikali ya Kenya ni wapi hii vitu vinatoka vikienda Uganda vinapita wapi? Si ni Kenya? Mafuta inapita wapi hapa Kenya? Kwa nini huko ikakuwa rahisi na hapa ikakuwa bei kali? Kuna changamoto wanatuchezea akili hao serikali. Hao wanatuchezea akili kwa sababu jambo la kwanza, huu mzigo ulikuwa umetuwekea kama BBI. Ilikuwa ni sharti ya fikra zao na mawazo kwa watu wawili, rais wetu wa Kenya pamoja na Raila. Hiyo ilikuwa ni interest zao, si interest za Mkenya. Ingelikuwa ya Mkenya, hakika tungepambana, tungepigania tuipitishe, kwa sababu nimekuja kwa ajili yetu. Kwa nini wameiweka mpaka kwa hiyo? Kwa nini wakaweka fikra mingi kwa hiyo? Kumaanisha wao wamepora pesa mingi, sasa wanatafuta mbinu kama hii mafuta kutukazia, kutusifungia haya mafuta ili wapandise, wachukue ushuru, warudishe kulipa madeni yenye wameenda kukopa kopa. Hiyo ndio interest zao mahali pale. Mambo ya gas, gasi tuko nayo Mombasa. Kwani gasi wakipigana kule Arabia, wakipigana huko Israeli, inatuhusu nini sisi? Sisi tunachukua mali yetu tunakula. Sasa ndio hiyo tunasema hii serikali ina mipango ambapo haitaki kupanga kwa mwananchi, imejipanga kutunyanyasa. Hili inapotoka uongozini imejipanga sawa sawa ndio ipumzike. Sisi tumefurahia upeo ulipoamua ya kuwa Raila na ile interest zake na rais imepigwa chini, nasi tumesema Mungu halali, tunawangoja tarehe 8. Tunahakikisha wote tena tunawasindikiza wakienda nyumbani. Hatucheki nao, hatutaki kucheza na rais, abebe mizigo yake pamoja na Raila nyumbani. Hatugombelezani kwa sababu fikra zao zimekuwa nduni. Hawataki kuangalia maisha yao vijana, hawataki kuangalia maisha ya watu wa Kenya, wameangalia mifuko zao siko na kitu. Na ndio wamegundua mbinu ya mafuta iko pesa. Maana ndio quality kubwa kabisa Kenya ni mafuta. Gas inatumiwa na wauni na matajiri. Sasa hao stika zote wameiweka kwa mfuko zao. Leo hii tunahakikisha kusema hii imekuwa mwanzo na imekuwa daraja kuthibitisha hakuna njia ingine, na hiyo ndio njia ya kupeleka mzee nyumbani pamoja na Raila wake.
Ni maoni ya wananchi. Ni maoni ya wananchi sasa hapa katika mji wa Chwele, na ametushangaza sana manake ametueleza historia yake ya kutafuta bidhaa ya mafuta. Ametueleza katika mji wa Kimilili kuna kituo hapo karibu na hoteli ya Mount Crest, alafu kuna kituo cha mafuta kinajulikana kama vile amekitaja Rosemary. Wanauza mafuta kwa bei zaidi ya 160, 135 ambayo ndiyo bei ya serikali. Ndiposa tunawaambia tafadhali, tafadhali, Wakenya wamewamulika, mupate kurekebisha bei zenu zibaki 135 na senti 90 vile imetangazwa na serikali. Hamna haki ya kupandisha bei ya mafuta iwapo Vile mwananchi ameongea hapa, sisi tumemsikia na vyombo vya usalama na vilevile waziri anayehusika na masuala ya mafuta katika taifa la Kenya amesikia hayo, apate kuangazia, manake ni wananchi tunawapatia nafasi wapate kutaja wenyewe shida ambazo zinawakumba moja kwa moja bila kushawishiwa wala kuambiwa la kusema.